Na mimi ni Ahmed Juma Bhalo na nakujia moja kwa moja kutoka mtaani Pangani, eneo la Pangani Shopping Center. Kama unavyoona, huo ni moshi wa vitoza machozi ama maarufu kwa lugha ya Kimombo kama tear gas. Kwa takriban wiki moja hivi kuanzia siku ya Jumamosi, Jumapili hadi hapo jana, juzi na hii leo, polisi wamekuwa wakishika doria na wakifika hapa na kulazimika kutumia vitoza machozi vile vile pamoja na risasi ili kuwatawanya watu wanaokusanyika katika eneo hili la Pangani Shopping Center. Kumbuka eneo hili la Pangani Shopping Center ni eneo maarufu sana kwa watu ama waraibu wa miraa na vile vile walevi wa pombe. Wamekuwa wakifika hapa kwa miaka mingi, lakini inaonekana wanakaidi amri ya serikali. Kumbuka wa Kenya ama ulimwengu mzima hivi sasa watu wanaombwa kusalia majumbani mwao kutokana na mkurupuko ama kuzuka kwa virusi vya corona. Kufikia hii leo, kumbuka mtazamaji, hapa nchini Kenya tayari kifo kimoja kimeripotiwa cha raia wa humu nchini ambaye alifariki siku hii ya leo katika hospitali ya Aga Khan jijini Nairobi. Na kama unavyoona hizi ni picha ambazo nimepata, picha za kipekee ambazo nimezipata katika eneo hili la Pangani. Hao unaona hapo ni polisi ambao wamevalia nguo za raia ili kukabiliana na waraibu wa miraa, muguka na vile vile pombe wanaofika hapa kujivinjari. Na magari yaliokuwa yameegeshwa hapo na waraibu hao yanaonekana yakiwa madereva ama wenye magari hayo wanaonekana wakiondoka katika eneo hili baada ya kuona polisi. Na kama unavyoona polisi ndio hao watatu wako hapo karibu na hilo gari jeupe, wakiwa wako hapa wanashika doria kuhakikisha kwamba biashara zimefungwa. Na unamwona huyo jamaa ni mguu ama huyu ni inaonekana ni afisa wa polisi, manake naona ni kama ameshika fimbo pale. Na kwa huku pembeni jamaa mmoja anapita na shughuli zake akiwa ameshikilia mfuko. Polisi hawa, kumbuka mtazamaji, wako katika eneo hili kuhakikisha kwamba hakuna yeyote atakayekuwa amekaa hapa na kukongamana kwa starehe, kwani ni hatari sio kwao tu bali kwa wananchi wote wa humu nchini. Pengine nikudokezee tu ni kwamba eneo hili ni maarufu na sio kwa wenyeji wa Pangani. Asilimia kubwa ya wanaofika hapa kujivinjari ni watu wa kutoka mitaa mengine ya humu jijini Nairobi. Na kama unavyoona mvua inanyesha, lakini jamaa hawa hata mvua na amri ya serikali ya kuwakataza kutangamana pamoja pia hazikuweza kuwazuia ama kuwakatizia starehe. Chembelecho wenye kusema kwamba hatua ya serikali ama mvua hii haitowakatia stimu. Na kama unavyoona mtazamaji, magari yanaondoka katika eneo hili baada ya polisi kufika. Hapo jana usiku mwendo wa saa 9 hivi milio ya risasi ilisikika na vile vile polisi walirusha vitoza machozi ili kuwatawanya wenyeji hawa. Pengine wa Kenya wanachukulia jambo hili kwa urahisi, wanachukulia kama ni jambo jepesi, yani hawaoni uzito wake, hawaoni hatari wanayoikabili wanapotangamana katika eneo kama hili. Kama unavyoona polisi wale wanajaribu kuchungulia ndani ya magari kuangalia iwapo kuna mtu yoyote ndani ya gari hilo. Na polisi hawa wamekuwa hapa kuanzia kwa takriban wiki, na inaonekana kwenye gari hili hapa la rangi ya silver ndani ni kama kulikuwa na jamaa hapo akiwa anastarehe. Baada ya kuona polisi wamemkaribia, hakuwa na budi ila kuwasha gari na kuondoka. Nduru unazozisikia siwezi kukubainishia iwapo ni za polisi ama ni za jamaa ambao walikuwa wanafurushwa kutoka eneo hili. Na kwa Wakenya ni lazima tutii amri ya serikali. Serikali inafanya hivi na polisi hawa ndugu zetu wamejitolea, sio kwa minajili ya kujinufaisha wao, bali ni kwa ajili ya kunufaisha wewe na mimi na kuhakikisha kwamba hatari inayotukodolea macho katika nchi hii yetu ya Kenya haito tuathiri. Kumbuka ulimwengu mzima hivi sasa, mtazamaji, watu wanaombwa kutii maagizo ambayo yanaaminika kuwa ni kinga katika vita dhidi ya maambukizi ya coronavirus. Hali imekuwa hivi kuanzia siku ya Jumamosi katika eneo hili la Pangani Shopping Center ambapo milio ya risasi Imekuwa ikisikika, na lengo la milio hiyo ni polisi wanapiga risasi hewani ili kuwatawanya jamaa wanaofika katika eneo hili. Na nimekuwa nikibahatika kukuletea picha hizi za moja kwa moja ili upate na wewe kushuhudia ukaidi ama tuseme ni ujeuri sijui wa Kenya ambao hawataki kutii amri ya serikali na kuhatarisha maisha yao na vile vile maisha ya watu wengine. Iwapo wewe ni mraibu na unaona labda hauwezi kukaa mbali na uraibu uliouzoea, kama ni huo utafunaji wa muguka, miraa, pombe, kwa nini usifike katika duka ujinunulie na uende zako nyumbani, ama utafute sehemu ambayo utakuwa uko wewe peke yako bila ya kuhatarisha maisha yako wala kuhatarisha maisha ya watu wengine. Ni maombi yangu kwamba Wakenya wataweza kutii amri hii ya serikali. Na kumbuka mtazamaji, ni kwamba kufikia hapo kesho siku ya Ijumaa mwendo wa saa 1 jioni, serikali imeweka makataa ya Wakenya kutoka nje na kurandaranda.